Jambo la kwanza, mwanamke ni kiumbe mwenye kiu ya kusoma.
Mhm.
Na kusoma tu asome nini? Ya? Sasa huyu mwanamke, kumbuka tumesema mwanamke anaweza kuwa binti pale shuleni, anaweza kuwa mama pale nyumbani, anaweza kuwa mwalimu pale shuleni, ama anaweza kuwa bibi pale nyumbani pia, ama shangazi, wale wote ni wanawake.
Mm. Mhm. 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 Okay.
Sasa huyu mwanamke ni nani? Yule mwanamke ambaye tunasema huyu ndio mwanamke ambaye nikimuona wao, huyu ndio kioo cha wale wadogo wanaokua wawe kama yeye.
Mm. Mm. Mhm.
Ni mwenye kiu ya kusoma.
Mm.
Kusoma nini? Kumsoma kwanza Mola wake, na pili kusoma maneno ya Mola wake.
Mhm. Okay.
Nikisema kumsoma Mola wake ni kujua majina yake na maana yake yanamaanisha nini.
Mhm. Mhm.
Na endapo ukimjua Mola wako pia we vile utakavyoishi ni tofauti na vile ukae bila kumjua.
Kweli.
Vile itakuwa unamuomba pia inabadilika, na vile itakuwa unaangalia situation pia itabadilika.
Mm. Inakuwa mm. Mhm.
Alafu kusoma maneno yake. Maneno yake ni gani? Qur'an.
Quran, naam.
Na pia kufata sunna ambazo za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mm.